Asifiwe. Tunashukuru Mungu sana. Mungu ni mwema ambaye alitupatia hii muda ya kuwa mbele zenu ili tuzungumuze kwa ajili ya vision yetu ambayo tunayo pamoja na mke wangu hapa. Kwanza nitaanza kujitambulisha kwa majina kusudi munifahamie. Mimi naitwa kwa jina la Sadiki Amani. Mimi ni mchungaji, tena mimi ni evangelist, tena mimi niko missionary, na ndio kazi yangu ambayo ninayofanya pamoja na mke wangu ambaye iko hapa, anaitwa kwa jina la Mapendo. Na tunashukuru sana Mungu kwa kuwa Mungu ametuita pamoja na mke wangu ili tupate kumtumikia. Na sisi kabisa tumeitwa kwa kutumika ba missionary, na mission yetu ambayo tunayofanya, tunafanya missionary ya injili ya matendo. Ni kusema tunahubiri injili na tunafanya matendo ya kusaidia wajane na mayatima. Ndio kazi ambayo tunafanya. Na nitasema kidogo kwa ajili ya maisha yetu, kwa sababu Mungu ametuita tangu 2006 ndio Mungu ametuita. Tulikuwa tunafanya kazi, mimi nilikuwa nafanya kazi, mke wangu alikuwa anafanya kazi. Mungu akatuita akasema, nimewaita ili munitumikie full ministry. Na ilikuwa tatizo sana, haikukuwa rahisi kwa kusema tukubali wito, lakini kwa sababu Mungu akishasema na anasema, ikabidi tujitoe, tuitike kumtumikia Mungu. Na Mungu akatusaidia kwa sababu tulianza kufanya kazi tungali Mwafrika, na ikafikia kiwango Mungu akatuambia kama nitawabeba nchi ya nje, na kule kwa ile nchi ya nje ambao tunaishi ni Ubelgiji, ndio nchi ambayo Mungu ametubeba hemo. Ile ni nchi prophetic country, maanake ni nchi ya unabii. Maana Mungu alituambia kama atatubeba mu nchi ya ahadi, na ile ni nchi ya promise ambayo Mungu ametuambia tutaenda kufanyia kazi kule. Na tuko Ubelgiji kwa leo, tunajitahidi kufanya kazi kwa sababu tulianza kufanya kazi tangu tungali mu Afrika. Tumezunguka mahali kwenda kuhubiri Injili, na injili yetu ni kutayarisha bibi harusi, kutayarisha bibi harusi. Maana Mungu ametuambia kama sikuwachagua kwa bure na sikuwabeba huku Ulaya kuenjoy, nimewaleta huku Ulaya kwa purpose. Nimewaleta Ulaya kwa purpose. Na kwa kweli Ulaya akatuambia hamtakaa hapa Ulaya, mtakuwa mnaenda mahali popote, kwa sababu tulifika kule, tumeingia kanisani huko, tukaingia kanisani, tukaanza kufanya kazi ya Mungu, tunakuwa huko tunafanya kazi ya Mungu huko, lakini hatukai fasi moja, tunakuwa tunaenda mahali popote ulimwengu mzima. Ndio shabaha yetu, ili tuandae bibi harusi, kwa sababu Yesu anakuja, iko mlangoni. Maana watu wengi wamebebwa na mambo ya kidunia, na ndio maana kila mwaka sisi Mungu anatupatia topic. Na hii mwaka ambayo imepita tumeshukuru Mungu kwa sababu nilikuwa na topic ambayo Mungu ametupatia, ilikuwa ni kukomboa muda. Kukomboa muda. Na kwa kweli tuliona Mungu alituambia mwende mwambie watu wakomboe muda, kwa sababu watu wanapoteza muda kwa mambo mengi. Hawajui kama muda wowote Yesu yuko mlangoni anakuja. Na ndio akasema mwende mwambie watu mahali popote wakomboe muda, kwa sababu muda yangu mimi niko karibu kuja kuchukua kanisa. Na ndio maana tumejitahidi kuhubiri watu wajiandae, wakomboe muda, wasipoteze muda, kwa sababu Yesu yuko mlangoni anakuja. Na tunashukuru Mungu sana kwa sababu Mungu ametusaidia, tumefanya kazi ya Mungu kwa kweli, tunajitahidi kufanya kazi ya Mungu. Na wakati tulipokuja, nilikuja hivi nakuwa na miezi 4 Miezi 4 niko hapa Ubelgiji, hapa Kenya, mtamani niko hapa Kenya, na nilikuwa hapa Kenya Mungu akatuambia nitoke niende Tanzania. Nimeenda Tanzania kwenye semina na nimeenda kule Dar es Salaam nikafanya semina kule, nikaenda huko Geita nako nikafanya semina. Mke wangu akanikuta kule, alikuwa naye Ubelgiji, akakuja akakuya Burundi, akakuya akatawambia kwa ajili ya hiyo, na tulifanya semina hapa Geita na tukaenda tukakuja hapa Kenya, na tunashukuru Mungu maana Mungu ni mwema sana, na tukaenda huko Mombasa, na leo tuko hapa mahali ambao wanaita Eldoret. Eldoret ndio kwenye tuko, na tunashukuru Mungu maana Mungu anaendelea kutusaidia kwa njia ya kimiujiza. Mungu anatusaidia kiroho, Mungu anatusaidia kimwili, na tunaendelea vizuri. Tunashukuru Mungu maana Mungu ametusaidia, tumemaliza mwaka vizuri, na Mungu akatupatia sasa ingine topic ya hii mwaka ambayo inaitwa Where are you, uko wapi? Mungu anauliza uko wapi? Ni kama vile ulizo ambalo aliuliza Adamu, akauliza Adamu wakati Adamu alipokula tunda ya mema na mabaya, ya katikati ya mema na mabaya, Mungu akamuuliza Adamu, uko wapi? Adamu akajificha kwa sababu alikuwa amekula. Ile ilikuwa ni ajenda, kwa sababu ajenda ni kitu kenye Mungu anakupatia, anakuambia ninakupa ajenda fulani na lazima uchunge ajenda. Watu wengi sana wajui kuchunga ajenda, wanapoteza ajenda yao. Ni kama vile Adamu alipoteza ajenda yake yenyewe Mungu alikuwa anampatia, akaingia mzambi. Sasa na topic yetu, wakati Adamu alipokula ile tunda akakimbia, Mungu akamuuliza uko wapi Adamu? Adamu akajificha kwa sababu alikuwa ameharibu ajenda. Shetani alikuwa alimuiba zamu, akaharibu ajenda yake na Mungu. Na ndio maana leo tuko tunauliza watu uko wapi, kwa sababu hii ni mwaka wa restoration. Hii mwaka iko mwaka wa restoration. Mungu iko nakuuliza uko wapi? Where are you? Uko wapi? Na ndio topic ambayo Mungu ametupatia. Tunauliza watu uko wapi, kwa sababu watu wamepotea, wamepoteza agenda yao, wamepoteza responsibility yao, wamepoteza mambo mengi, wamepoteza vision. Sasa Mungu anakuja tena kurudisha yale mambo. Kama wale wote wamepoteza, Mungu anakuja kuwarudishia. Na ndio iko nawauliza where are you? Where are you? Uko wapi? Ndiyo ile tunashukuru Mungu, maana Mungu ni mwema kwa yote. Na hiyo ninaachia mama naye azungumze kwa machache. Basi nashukuru.
Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu sana kwa sababu tuko hapa, na nimeshukuru Baba amesema mambo mengi na yale ambayo nitaenda kuyasema sio kinyume na ambayo Baba amesema, mimi nitaongezea tu. Basi kwa majina ninaitwa Evangelist Missionary Mapendo Anne Marie Sadiki. Tunaishi katika nchi ya Ubelgiji. Tuna watoto watatu na mjukuu mmoja. Basi tunamshukuru Mungu kwa hayo. Tunashukuru Mungu kwa sababu tumevuka mwaka wa 2025. Tumeingia katika huyu mwaka wa 2026, yaani 2025 2026. Tumevuka mwaka vizuri. Basi kwa kifupi, na mimi nitaka niseme tu kwa ajili ya ministry yetu. Sisi Mungu ametuita, Mungu ametuita tukiwa watumishi wa serikali. Tulikuwa tunatumika kwenye serikali, lakini siku moja tu tuko kwenye mlima wa maombi kwa mwaka wa 2006 Mungu akawa ametuambia hivi, ninataka munitumikie masaa 24 kwa masaa 24, yaani 24 hours. Basi tunashukuru Mungu kwa sababu haikuwa rahisi kwetu, lakini Mungu akawa ametusaidia tukakubali huo wito. Akawa ametuambia hivi, ninataka muniandalie bibi harusi wa Kristo.
na ninataka mfanye pia injili ya matendo. Basi tulianza kufanya kazi hiyo, ministry yetu tukaianza, kwa sababu tulikuwa tumeambiwa kwamba tutazunguka ulimwengu wote katika nchi tofauti kwa kumwandaa bibi harusi wa Kristo. Na katika kumwandaa bibi harusi wa Kristo tukawa tumeambiwa kwamba tutafanya injili ya matendo, kuwasaidia wajane, kusaidia mayatima, kusaidia wasiojiweza. Na kwa kweli Mungu ametuwezesha. Hivi sasa hivi tunakuwa tunahesabu miaka 19 tunafanya kazi hiyo, na ministry yetu imeisha kaa miaka 19. Katika hiyo miaka 19 tumetumikia Mungu, tumezunguka mahali na mahali, manchi tofauti. Na kwa hiyo miaka yote, kila mwaka Mungu anatupa topic au Mungu anatupatia ufunuo, mambo tofauti ya kwenda mahali na mahali kwa kumwandaa bibi harusi. Tunashukuru Mungu sana kwa ile, na kweli katika ministry yetu hatukosi changamoto. Tunakuwa na changamoto tofauti, lakini tunaendelea kumuona Mungu. Mungu anatutendea miujiza. Basi kama jinsi nimewaambia kwamba tunaishi Belgium, huko tunafanya kazi ya Mungu huko, tunakuwa na makanisa huko, tunafanyia kazi ya Mungu, lakini mara nyingi huwa tunazunguka kwa sababu sisi ministries yetu ni kuzunguka ulimwengu pote kumwandaa bibi harusi. Basi tunashukuru Mungu kwa sababu kwa siku ya leo tuko Kenya. Tuko Kenya kama jinsi baba aliwaambia, yeye alitangulia kwa injili, afu mimi nikabaki huko Belgium. Nilipobaki huko Belgium, Mungu akawa ameniambia hivi, akawa amenipa ujumbe. Ule ujumbe akanituma huko kwa nchi ya Burundi, akaniambia nifanye conference, niwaite viongozi wa makanisa, mabishop, mapastors, wale viongozi wa evangelist, yani wale viongozi wote ambao wanasimama kwenye madhabahu. Mungu akawa amenipa ujumbe niwapelekee. Na kweli nilipofika Burundi, watu wamekuja. Nilikuwa na conference Burundi, tulikuwa na watu zaidi ya 150 ambapo ni viongozi wa makanisa tofauti walikuja, tukafanya hiyo conference, nikatoa hiyo ujumbe na mambo yakapita vizuri sana. Na baada ya conference baba akawa ameniita akaniambia, njoo nikute Tanzania tufanye kazi ya Mungu. Nitoka Burundi baada ya conference, nikawa nimekuja nikamkuta baba Tanzania, tukawa tumefanya kazi ya Mungu na baadaye tukaingia Nairobi, tukaendelea hadi Mombasa. Tumefanya kazi ya Mungu pale, tumehubiri Injili, tumefanya hata injili ya matendo hapo Mombasa kabisa tumeona mkono wa Mungu. Na hapo Mombasa Mungu akawa ametupa topic ya kusema uko wapi, kwa sababu mwaka jana tulikuwa tumepewa topic ya kusema kukomboa muda, kwa sababu watu wengi sana, kama jinsi nimewaambia kwa bibi harusi, watu wengi wamezubaa mu mambo ya dunia, watu wako busy na mambo yao. Mungu akatuambia tuambie watu wakomboe muda, kwa sababu Bwana Yesu anakuwa karibu kuja kuchukua bibi harusi. Kwa hiyo watu wakomboe muda. Basi huyu mwaka wa 2026 ndio Mungu akatupa hiyo topic ya kusema uko wapi. Ina maana ya kwamba Mungu kutupatia topic hiyo, watumishi wengi wamesema kwamba wanafanyia Mungu kazi, watumishi wengi wanasema wako makanisani, lakini Mungu ika anawatafuta anawakosa. Mungu anawatafuta anawakosa. Ndio Mungu akatuambia tuambie watu wako wapi? Mbona kwenye presence ya Mungu hawapo? Mungu ika anatafuta watumishi anawakosa. Watu wengi hawako kwenye posta zao ambazo Mungu amewaweka hemo. Watu wengi hawako wanatumikisha tena huduma ambazo Mungu aliwapatia. Wengine hawatumikishi karama ambazo Mungu amewapatia. Mungu ika anawatafuta anawakosa kwenye posta zao ambazo amewapatia, kwenye huduma ambazo amewapatia, kwenye wito ambao amewaitia. Ndio Mungu ika anasema uko wapi? Ametuambia tuambie watu wako wapi, kwa sababu anawatafuta hawaoni. Basi tunashukuru Mungu sana kwa sababu siku ya leo tuko Eldoret. Tumeshatoka Nairobi, tumetoka Mombasa, Sasa hivi tuko Eldoret, tunaendelea kufanya kazi ya Mungu. Basi kwa mafupi ni hayo, na tunashukuru Mungu kwa yote. Mungu awabariki. Amen.